Kama mnavyoona, safari yetu ilianza siku ya Jumatano, Wednesday, na kulikuwa na changamoto nyingi sana za mvua kiasi ya kwamba hata barabara zilikuwa zipitiki, hata daraja zilikuwa zimefurika kama vile unavyoona kwenye hiyo picha.
Hiyo ni achane nacho hicho.
Hapo ni mahali ambapo nilifungiwa kwa muda kabla sijavuka hiyo daraja. Na baada ya kutoka pale nikaelekea sehemu nyingine inaitwa Mauga, ambako tena nilifungiwa na mvua karibia masaa 3. Yaani shughuli yote ilikuwa na changamoto hivyo, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu yote yalifanyika kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Baada ya kutoka pale niling'ang'ana na matope, ndugu zangu na dada zangu, haikuwa ni kazi mchezo, lakini kwa sababu nia yote ilikuwa lazima tufike katika boma hili kwa ajili ya kuhakikisha tumepata sehemu ya kuwajengea mahali ambapo watakaa, ilibidi kwa vyote vile tuweze kufika katika eneo hilo. Na kama vile unavyoona nilifika katika kipindi cha usiku kabisa, maana mvua ilikuwa ni nyingi. Wale ambao mnakumbuka, mvua ilikuwa ni nyingi sana sana sana. Lakini kwa uwezo wa Mungu nilifika masaa ya usiku kama vile unavyoona kwa hiyo picha, na tukawa na muda mzuri, tukazungumza na mpaka fundi akaja hiyo usiku, tukazungumza, tukaweka mikakati yote, mambo sawa, ili tuweze kuhakikisha kazi yenyewe imefanyika. Basi siku iliyofuata ndio tuliweza kuanza kazi rasmi kama vile unavyoona kwenye picha na mambo mengine. Tukafanya kazi mchana wote mpaka karibia saa 12 usiku jioni. Tukapumzika, lakini tukawa tumesimamisha sehemu kubwa, maana ilikuwa kukata miti, alafu kupasua miti mingine, alafu tena kubeba kutoa mahali tulikuwa tunatoa, kuhamisha mpaka pale kwenye boma ili tuweze kuanza mambo mengine. Ufundi ukafanyika, ukapima nyumba, tukaanza kuchimba mashimo, tukaweka zile post. Wapendwa, ilikuwa ni kazi kubwa, lakini nafurahia Mungu maana tuliweza kufanya kulingana na uwezo wake. Tumefanya hivyo, hata kulala kule ilikuwa ni shida wapendwa. Hizo siku zote mbili ambazo nilikuwa kule nimelala kwa kiti. Maana hakuna mahali pa kulala. Nimelala kwa kiti. Unalala kwa kiti mpaka asubuhi, tena unaamkia kazi. Vile vile tumefanya hivyo na tunashukuru Mungu. Kama vile unavyoona kazi ya Mungu iliendelea vizuri na mahali tumefikia tunashukuru Mungu sana. Mahali tumefikia tunashukuru Mungu. Bila shaka kama si Mungu kuwatumia nyinyi watumishi ambao mlijinyima mkatuma fedha zenu na kuniamini ili niweze kufanya kazi hii, nashukuru sana hilo tu kwamba mliweza kuniamini kwa kazi hii. Nashukuru Mungu sana. Kwa hiyo kazi ya Mungu inaendelea kufikia mahali imefikia. Ilifika jana Friday ndio nilitoka kule masaa ya saa 11 jioni, ndio nilitoka sehemu ile. Nimefika Ukunda mahali ambapo naishi kama saa 2 usiku, kama nimechoka kuchoka kwa ajabu, lakini nashukuru kwa sababu yote yamefanyika kwa ajili ya utukufu wa jina la Bwana. Bwana wabariki sana. Hebu endelea kutazama mpaka kufikia mahali itakapofikia. Alafu next video nitawekeeni breakdown ya kila kitu na mpaka mahali nyumba imefika na vitu vyote vile zimetumika, fedha zenu vile zimefanyika katika video inayofuata wakati tutakao tumekamilisha nyumba ile. Na msichoke wapendwa, kuna mengi ambayo tunahitaji kufanya katika familia ile. Tunahitaji kitanda, na nashukuru saa hii tayari nimepata vitanda viwili kwa ajili ya mama na kwa ajili ya watoto. Sasa tunahitaji mattresses, tunahitaji blanketi, tunahitaji vikombe, kile kitu ambacho Mungu atakubariki nacho. Tunashukuru sana. Hebu endelea kutazama na Bwana akubariki sana katika jina la Yesu.
Kama walipenda, kama walipenda, kama walipenda, lisha kondoo zangu.
Mimi na wewe. Amkeni, amkeni, giza lasogea, macheo karibu, wokovu mlangoni. Amkeni, amkeni, giza lasogea, macheo karibu, wokovu mlangoni. Wanaja na ujira mkononi, wanaja na ujira mkononi.
Sema furaha. Mbeyu. Sema furaha.
Kuzabananga ni nini sahii?
Kama walipenda, kama walipenda, kama walipenda, lisha kondoo zangu. Enendeni ulimwenguni mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi, mkawalee, mkawatunze, wasipotee kwenye mikono yenu. Ninawatuma kama kondoo kati ya mwitu, nendeni, mimi niko pamoja nanyi. Zameni ndani ndani, vilindini mwa giza, wewe ni nuru safi kwa wengine. Nani aende kuwaokoa? Wito ni kwangu mimi na wewe. Bar-yona, Simoni, Bar-yona, kama walipenda, Simoni, Bar-yona, kama walipenda, Bar-yona, lisha kondoo zangu.
Yusufu mwanangu ha achana nayo. Warafikiri wanuna fenya warafiki kwao.
Inaonyesha clear. Clear sana.
Mwanangu
Kumbuka habari ya mwana mpotevu, mkafufue talanta zote mlizozika, nyosheni mapito ya Bwana. Kuna kondoo mmoja analia jangwani, amekata tamaa ya wokovu. Okoa nafsi ya Wito ni kwangu mimi na wewe.
Mungu.
Amkeni, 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 giza lasogea, macheo karibu, wokovu mlangoni. Amkeni, amkeni, giza lasogea, macheo karibu, wokovu mlangoni. Wanaja na ujira mkononi, wanaja na ujira mkononi. Kama walipenda.